Bullshit.
Vitu amesema leo is total bull crap.
This boy, 12-year-old, took eight bullets into the body of a 12-year-old boy. What would you tell the mother of that boy?
That boy is alive, right?
Bullshit. Bullshit.
So, guys, so our president has just spoken with the media from State House, of course, kwa sababu sasa anaogopa hawezi kuja kwa watu. So he's been speaking to the media people, that is Linus Kaikai, Eric Latif and Joe Ageyo at the State House, KVIP. Unajua wenye wanaongelea huku nje ni mikora, yeye alituita mikora. So anaongelea State House VIP penye hatuwezi fika. And vitu amesema leo is total bull crap. Unajua bullshit nyinyi? Munajua bullshit. Yani president wenyu leo ameongea bullshit. First of all, wacha hata tuna straight kwa ile point ameongea yenye imeshtua watu. Linus ameuliza msee, kuna boys, kuna mtoi, in fact mtoi 11-year old kid alipigwa risasi nane nane, alafu prezo anauliza ako alive, si ndio? What the hell? Like, okay, angekuwa alive it's a miracle, but what the hell? President, you don't care. Obviously, mse akea, okay? Now, hiyo ni point moja ni get upuzi yenye mse ako nayo. Ati si ako alive. Anyway, hata kama angekuwa alive basi. Is that what something to brag about? Makara wako wamepiga mtu hii risasi nane, alafu unataka kujijustify na si ako alive. Anyway, tukitoka kwa huyo mtoi, president ameulizwa, what do you feel about hawa mayouth waliingia kwa parliament? Wakaingia mpaka wakasema, Mr. Speaker sir, tuko hapa ndani leo, you are out of order. Boys alilibamba by the way. So president akasema wale watu waliingia kwa parliament si hawa maGen Z wana strike, hao ni mikora, hao walitumwa huko waibe arms kwa armory pale. I was like, huyu president wetu anaishi country gani? Ama alikuwa kwa hewa ana fly? Because wanasema when he is not lying, he's flying. God damn it.